Utasikilizwa kila mahali. Tumia asali ya nyuki wadogo. Naitwa Tabibu Lois. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji. Kwa watazamaji wapya katika chaneli yetu hii, tunaamini sheria ya nguvu za asili, lakini tunaamini pia sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini amini ndani ya mwili wako kwamba una umeme, una mitetemo, una vibration, una nguvu kubwa, yani energy ambayo itasababisha vitu vitokee. Katika akaunti yangu ya YouTube tuna video nyingi sana nimeelekeza kule jinsi ya kutumia sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia asali ya nyuki wadogo kufanya usikilizwe na kila mtu. Kila utakapoenda, kila utakachoongea, hakuna mtu atakupinga. Mpendwa mtazamaji, hii ni asali ya nyuki wadogo, huwa inakuwa nyeusi kidogo. Tofauti yake na asali ya nyuki wakubwa, hii inakuwa nyekundu kidogo. Nadhani unaona. Hii ni ya nyuki wakali, hii ni ya nyuki wadogo, inakuwa nyeusi alafu nyepesi kidogo, na ukiilamba inakuwa na ladha kama ya limao hivi. Unaona? Sasa kwa mfano unataka kwenda mahali kwenye mkutano, unataka kwenda mahali ambapo unataka labda unahisi hawatakusikiliza. Unachotakiwa kufanya, amka asubuhi kabisa mapema kabla jua halijatoka, usile kitu chochote. Oga kwa kutumia maji ya chumvi ya mawe. Halafu utalamba asali ya nyuki wadogo vijiko viwili vya chakula. Usile kitu kingine chochote mpaka umalize kwenda mahali ulipokusudia, aidha kwenye mkutano au kwenda kuongea na mtu mkubwa au kwenda kuongea na mkurugenzi. Chochote utakachomwambia atakusikiliza. Chumvi ya mawe unapoogea na kusaidia kuondoa ile rejection, yaani labda ukifika mahali ukazuiwa na nini, inakupa kibali. Asali ya nyuki wadogo inakupa kibali cha kusikilizwa, chochote utakachotamka kitasikilizwa. Sasa ukienda wiki ya kwanza labda wasikukubalie, nenda tena wiki ya pili, ndani ya wiki 6 utapata haja ya moyo wako. Asali ya nyuki wadogo ina maajabu na ina miujiza mingi sana. Kwa leo nitakufundisha hili ajabu moja, kutumia asali ya nyuki wadogo kwa ajili ya kusikilizwa, na chochote utakachotamka kitakubalika. Lakini sharti lake moja, uilambe asubuhi na usile chochote mpaka umalize kitu ulichokusudia. Na tunatuma dawa popote Tanzania, na kwa watu wa Tanzania unapokea dawa ndani ya siku 2, utakuwa umeshapokea. Lakini kwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, siku 4 mpaka 7. Utakuwa umeshapokea dawa. Na hata ikitokea ikapotea, mara nyingi huwa tunatuma tena. Lakini isipotee kwa uzembe wako. Kwa mfano unakuta basi imefika, driver anakupigia simu hujafika eneo la tukio. Na mara nyingi huwa tunatuma namba za simu kabla hata hatujatuma mzigo. Kwa hiyo simu zangu pia ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Andika message moja, elezea tatizo lako. Usiandike message nyingi sana. Lakini pia ukikuta simu yangu iko busy sana ama inaongea muda wote, andika message, nitaiona. Andika message moja tu, elezea tatizo lako, nitaona. Ama utaniandikia, dokta, ninapiga simu sikupati, nipigie, nitakupigia. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona na utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi na matatizo ya kizazi kwa ujumla, kansa ya kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, mirija kuziba, maumivu wakati wa hedhi. Dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 4 utapona kabisa. Tunazo pia dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume pamoja na mshipa wa ngiri kwa wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, unatumia ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida normal, na matokeo utaanza kuyaona baada ya wiki moja tu. Na changamoto kidogo inakuja kwenye, unakuta mgonjwa mmoja ana presha na ana kisukari, kwa sababu huwa ni kama magonjwa pacha. Sasa mara nyingi dozi ya presha inataka asali nyingi sana, na unakuta tena sukari haitaki kitu chochote chenye sukari kidogo, pale wage inakuwa changamoto. Kwa hiyo nashauri tunatibu ugonjwa mmoja mmoja kwanza. Kwa hiyo pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume, kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwa jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Natumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, kikohozi sugu, mafua sugu. Kwa wewe ambaye hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri.
Tunayo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, figo zenye mawe, figo zenye maji. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo ya figo kwa ujumla. Hii ni hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya waathirika wa akili ambao wameathirika kutokana na bangi, dozi ya wiki 2. Wasiliana na mimi, lakini kikubwa tu awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu, usikilizwe kila mahali. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, dawa ya kuoga, kuchoma na kujipaka. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi na tunatuma popote duniani. Ni ndani ya wiki moja utapokea dawa. Asante kwa kunitazama, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Kwa heri.